Moze, pole kwa mchezo.
Kuna sababu yoyote ya kunipa pole. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, yaliyopatikana ni matokeo ya mpira wa miguu. Hakuna timu ambayo ilishinda kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo hauna sababu ya kunipa pole. Ni mpira wa miguu. Singida wameshinda bao 1-0, wamestahili kushinda kwa vile ambavyo tumecheza sisi.
Sawa. Mechi ya tatu pasipo na matokeo, lakini pia mechi ya pili ya tatu nyumbani pasipo na matokeo. Unajisikiaje kama msemaji?
Of course sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kwa sababu tunakuja kwenye mechi na maandalizi yote yanafanyika ili tupate alama tatu, lakini hazijapatikana kwenye michezo hii mitatu ya nyumbani ambayo umetoka kuniuliza, lakini tumecheza mchezo mmoja away. Kwenye mpira wa miguu kuna vitu vinakujaga vyenyewe kutokana na sababu mbalimbali. Kwa saizi kinachopelea kwenye timu yetu ni kupata goli, bado halijapatikana. Kwa goli ikipatikana kila siku mimi huwa nasema confidence, mentality ambayo tuko nayo itabadilika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuwa wanyonge, hatuna sababu yoyote ya kukata tamaa. Ndio kwanza mechi nne, lakini ni ukweli lazima kama timu tujifanyie ile tunasema tufanye analysis, sio kwamba kuona kwenye malengo yetu kwenye hii michezo minne malengo yetu yalikuwa ni yapi, tumetimiza yapi, wapi kuna shida kidogo. Kwa mimi niwaambie mashabiki na klabu ya Pamba Jiji hawana sababu hata moja ya kuwa wanyonge. Hizi mechi nne ambazo tumezicheza mpaka sasa hivi zinaendelea kutupa funzo na naamini kwenye michezo ambayo inafuata tutafanya vizuri. Eneo ambalo bado limetuletea shida ni kuona tu mpira unaingia kwenye nyavu. So muda sio mrefu aina ya timu ambazo zinakuja, ukiangalia pia aina ya timu ambazo tumecheza nazo, nafikiri tutaendelea kufanya vizuri.
Sawa. Uwanjani unaona shabiki wa mchezaji wa 12 uwanjani, upande wa Black Stars wakiwa ni wengi na hamasa ikiwa ni kubwa, lakini kwa upande wa Pamba Jiji kidogo hatushuhudii kile ambacho tulikitegemea. Hii inachagizwa na nini hasa?
Yeah, of course, simple. Mpira wa miguu kwa nature ya mashabiki ni wanataka matokeo mazuri. You play either sex football ama result oriented, kwamba ni mpira ambao unataka matokeo. Kwa matokeo yakipatikana yakiwa chanya yanawafanya mashabiki wawe na confidence ya kuja kiwanjani. So sina haja ya kuwalaumu, bali ni sisi wenyewe kujitathmini nini tukifanye ili hao watu waje kiwanjani. So of course kwa hao walichokifanya, of course kwa level yao ni kitu kizuri, lakini kwetu ni kama ambavyo wanajaribu kuangalia mazingira na kile ambacho tumeendelea kukipata bado hakijawa kizuri, lakini bado hii sio excuse kwa mashabiki wa mpira wa miguu ambao wanapenda mpira wa miguu, wanatakiwa kutusapoti kwenye nyakati zote mbaya pamoja na nzuri. Ni sasa na mimi hapa labda kwa sababu tumepoteza kwenye mechi ya leo ningekwambia no, no, siwezi kufanya interview, haiwezi kuwa sasa. Kwa kila mtu atimize jukumu lake. Mimi ni msemaji, kazi yangu kuisemea timu na mambo mengine ambayo yako kwenye eneo langu la kufanya kazi. The same na wao wanatakiwa wafanye kazi yao vizuri ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa mashabiki naamini ni watu waelewa, wana upendo, wanaijua klabu yao, wanaishabikia, wana hamnayo, waendelee kuishikilia. Hii ndio timu yao, hamna timu nyingine. Pale ambapo wanahisi kuna jambo wanataka kulisema, kulifikisha, management iko wazi, wafikishe jambo lao, litasikilizwa na kila kitu kitaenda sawa sawa.
Mbele mbele yao, slogan ambayo Pamba Jiji inaenda nayo. Kuna mechi zinakuja mbeleni hapo, una lipi la kumwambia shabiki wa Pamba?
Mimi rai yangu ni ile ile, hawana sababu hata moja ya kuwa wanyonge, kujihisi wakiwa, kujihisi kama wamekata tamaa. Mechi bado zipo na tutaendelea kujiuliza ndani ya kiwanja, sio nje ya kiwanja. Kwa hiyo mimi naamini bado slogan yangu ya mbele mbele yao itaendelea kufanya kazi.
Shukrani.
Pamoja.